Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Joseph Mosha wa kanisa la New Eden Assemblies of God Worldwide. Ninakuletea ujumbe wenye maonyo, kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari ule wa 14. Askari wakamwendea Yesu, askari wakamwendea Yohana Mbatizaji wakamuuliza, na sisi askari tufanye nini? Yohana akawaambia, msimdhulumu mtu, msichukue mali ya mtu kwa nguvu, toshekeni na mishahara yenu. Ndugu yangu ambaye ninazungumza na wewe, pengine leo nitakuwa nazungumzia zaidi kuhusu maaskari. Unawalisha watoto wako nini? Unakula wewe nini? Unakula machozi ya watu? Unakula jasho la watu? Angalia kile unachowalisha watoto wako, usije ukasababisha uharibifu katika familia yako ukidhani ya kuwa wewe ni mjanja. Unapochukua yale mapato ya udhalimu na kuilisha familia yako, unailisha madhara ya sasa na ya baadaye, kwa sababu kile unachoalisha umenyang'anya mwingine asiwapelekee watoto wake, umenyang'anya mwingine asiwapeleke watoto wake shule, ili wewe wasomeshe watoto wako katika shule nzuri. Tena hata alipokulilia na kukuomba nisamehe tafadhali, lakini kwa sababu una uniform, kwa sababu una cheo, kwa sababu una mamlaka, ulimtishia kumpeleka kwenye vyombo vingine vya haki, lakini ukaipokonya ile haki kwa faida yako mwenyewe. Ndugu yangu, hakuna dhambi itakayoacha kulipwa. Matokeo ya makosa unayoyafanya, madhara yake utayavuna. Watu wengi waliofanya hivyo waliishia kuwaona watoto wao wakiwa mashoga, watoto wao wakiwa hawana uwezo wa kuperform darasani au mashuleni, watoto wao wakiishia kuwa vichaa, wengine wakiwa na umri mdogo wameanza ukahaba na uzinzi. Ni kwa sababu ya machozi ya watu, ni kwa sababu ya dhuluma ulioifanya, ukifikiri unawapa watoto wako vyakula vizuri, wakakuwa na miili yenye kunenepa na yenye kuanda. Kumbe hicho ulichokuwa unawapa watoto wako hakikuwa haki yao. Uliwapa watoto wako pakanga, uliwalisha watoto wako magonjwa, kwa sababu ni machozi ya watu. Yohana anawaambia maaskari waliomwendea, toshekeni na mishahara yenu. Na mimi nataka niseme hivi, nazungumza na askari. Mmekuwa mkichukua rushwa, mkichukua pesa za watu na kuwafanyia wengine kuwabambikizia kesi ili kujinufaisha. Hayo yote yatalipwa. Natoa shauri kwenu leo, mtu mmoja anisikie agairi na kufanya kama wale maaskari waliomwendea Yohana, akawaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu ya Mungu itakayokuja? Walipomuuliza wafanye nini, akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Kama mnaona kazi mnayoifanya haina malipo ya kutosha, ni bora uache, ndugu yangu, kwa sababu malipo ni hapa duniani. Wengi ni wagonjwa, wengine wako mahospitalini, magonjwa mengine hayana tiba. Mungu ndiye anayeleta magonjwa, wala si shetani. Ikiwa tutayashika yaliyoelekea mbele za Mungu na kutenda sawasawa na jinsi ambavyo maandiko yametuonya, hayo yote ndiyo yatakayokuwa matokeo ya kutenda kwetu.
Sikia neno hili leo, nazungumza na wewe askari, tosheka na mshahara wako. Mungu akubariki. Amen.